Tunaendelea na kitabu chetu Risalatul Muawana baada salati dhuhuri leo siku ya Jumanne, sasa na tarehe 18 Agosti ulioafikiana na mwezi 28 Dhulhijja. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lamu anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa al-intifa wa fawdha amri ila Allah inna Allah basiru bil ibadi. Allahumma natawasal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawasal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaingia hapo ukurasa wa 34 mwanzo wa faslu katikati wa alaika hapo Wa alaika idha athna alaika ahada, jilazimishe ukimsifu yoyote bikarahiyati thanai bikalbika, kwa sifa ambazo ni za kuchukiza kwa moyo wako. Sawa. Wa alaika, jilazimishe idha athna alaika, atakaposifu kukusifu wewe ahadun, atakapokusifu kukusifu wewe ahadun yoyote, bikarahiyati thanai, kwa sifa zenye kuchukiza, bikalbika, zinaochukiza moyo wako. Sawa. Wa alaika, jilazimishe idha athna alaika, atakapokusifia wewe ahadun, mtu yoyote, bikarahiyati thanai bikalbika, kwa sifa zinazochukiza ndani ya moyo wako. Sawa. Thumma in athna alaika bima fika, kesha endapo atasifu bima, kwa lile ambalo fika unalo wewe, lipo kweli kwako wewe, fakul alhamdulillahi alladhi adhhara aljamila wa satara alkabiha. Sema alhamdulillah kama akusifue jambo zuri ambao moyo wako hautachukia sifa hiyo. Kasida yako nzuri mashallah, jibu hivi alhamdulillahi alladhi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye adhhara aljamila, ameudhihirisha uzuri, wa satara alkabiha, na akauhifadhi akausitiri ubaya. Wa in athna alayka bima laysa fika, na akakusifia kwa lile ambalo hapana kwako wewe, fakul kama kala baadhu salaf, sema kama alivyosema baadhi ya wanawazuoni wema waliotangulia. Fakul, sema kama qala baadhu salafi, kama alivyosema baadhi ya wanawazuoni waliotangulia, Allahumma la tuakhidhni bima yakulu waghfir li ma la ya'lamuna. E Mola wangu, usinichukulie kwa haya ambayo wanayasema watu, na unisamee kwa yale ambayo hawayajui. Wajalni khaira mima yadhunnuna, na nijalie mimi kheri kuliko ambao wanadhania. Sema hivyo. Wa in athna alayka bima laysa fika, na atakaposifu atakapotaja kukutajia wewe kukusifia wewe, bima kwa yale ambayo laisa fika, hapana kwako wewe, fakul, sema kama kala baadhu salafi, kama alivyosema baadhi ya wanazuoni wema waliotangulia, Allahumma la tuahidhini, usinitukulie mimi. Sawa. Bima yakul, kwa haya ambayo wanayasema watu, waghafirli, na unisamee, bima la yaalamun, kwa yale ambayo watu hawayajui. Waj'alni khaira mima yadhunun, na unijalie mimi kheri kuliko ambavyo wanadhania. Wa imma anta, sawa, amaligaje? Fala tuthna ala ahadi, wa imma anta, na ima wewe mwenyewe, fala tuthni ala ahadi, usimsifu yoyote, usimtaje yoyote, illa bima alimta annahu yazdadu bithanaika nashatuhu. Wa imma anta, ima wewe, fala tuthni, usimtajie mtu, usimsifie mtu, ala ahadi yoyote, illa inalimta, ila endapo utajua, annahu, kwamba haya ninayomtajia ninayomsifia, yazidadu, kutazidi, bithanaika, kwa hizo sifa zako, kwa hayo unaomtajia itazidi, nashatuhu, uchangamfu wake, fil khairi, katika kheri. Mashallah bwana, Sheikh Idi bwana, kwa ilmu la hadithi Mungu akuzidishie. Kama waona kwamba atazidisha kheri katika jambo hilo, sawa. Au kana fadila, au alikuwa ni mbora, lakini la yaarifu fadhilahu, au juu ubora wake. Sheikh Maulid mashallah bwana, wewe bwana, kwa wakati huu bwana tushukuru bwana, alhamdulillah, bila wewe bwana tusingeweza kuswali bwana. Kama ni kweli Anayo fadhili hiyo eh? Fa athnaita alayhi litarifi bifadlihi, kama ni hivyo, au kana fadila, au alikuwa ni mbora, la yaarif fadlahu, haujui ubora wake. Fa athnaita alayhi, basi ukamsifu wewe, litaarifi, kumpa taarifa, bifadlihi, kuijua fadhili yake eh? Lakini bisharti salamati min alkadhibi fi jatika, kwa sharti na wewe kusalimike upande wako na urongo, sio ukaongeza chumvi tena ukawa mtamu ule mchuzi, umeelewa? Bisharti salama, kwa sharti ya kusalimika min alkidhibi, na urongo, fi jadika, katika upande wako wewe unayesifu eh? Wa min alikhtirari, na kufanya hadaa, fi jihati man ikhtirari, kumwadaa katika upande wa yule ambaye tathna alaihi, unamsifu, usije ukamwadaa akaadalika na hilo unalomwambia, bichwa likapasuka, bichwa likavimba eh? Tuko pamoja jamani? Wa alaika idharata an tansaha insana, najilazimisha ukitaka kumnasihi mwanadamu, fi amrin balaghaka anhu, katika jambo ambalo limekufikilia wewe kuhusu huyo mwanadamu, sawa. Wa idharata an tansaha, ukitaka kumnasihi insana, ni mwanadamu, fi amrin, katika jambo lolote ambalo balaghaka, limekufikilia wewe, anhu, kuhusu mwanadamu, jilazimishe nini? Bilkhuluwi bihi, kukaa naye faraha, au bilkhalwi, kukaa naye faraha, bihi, watalatufi lahu, na kumfanyia upole, fil kauli, katika maneno. Ndio bwana, nimesikia bwana, wewe bwana pale duka mawili bwana, pana kuna msichana uende ukakaa naye bwana pembeni, tena kwa taratibu Wala tadil, wala usikengeuke, ila tasirihi, ukamwekea wazi wazi, maimkani tafahumi, pamoja na kuweza kufahamu, manaelewa. Lakini wala tadil, usikengeuke, ila tasirihi, kupelekea kuweka wazi wazi, maimkani tafahumi bitalwiji, ikawa ukakengeuka ukaleta talwiji, waashiria ashiria, basi kule ilikuwaje? Sema wazi, lakini ukweli taratibu tu eh? Fa in qala laka, huyo ni mnasihi endapo atakuuliza, fa in qala laka, endapo atasema kukuambia, man balaghaka anni hadha, nani kakufikilia wewe, kakufikishia wewe hadha, habari hii yangu hii. Fa in qala laka, endapo atasema kukuambia, man balaghaka, nani kakufikilizishia wewe, anni, kuhusu mimi, hadha, habari hii, fala takhbiruhu, usimpe habari eh? Fala takhbiruhu, usimpe habari, kaila tuthiru aladawatu bainahu wa bainaha wa bainahu, usije ukazusha ugomvi bainahu wa bainahu, kati ya huyo unayemnasihi na huyo aliyokupa habari eh? Kaila tathiru aladawatu, usije ukatibuka ugomvi bainahu wa bainahu, kati ya huyo unayemnasihi na huyo aliyokupa habari eh? Thumma inkila minka, kisha pakisemwa labda hii habari umeijua mwenyewe kwamba umenichunguza chunguza mpaka umenipata habari hizi, mwanaelewa. Lakini fahamadillah, mshukuru, sema alhamdulillah, washkur lahu, na mshukuru. Wa ilam yakbal, ikiwa hakubali, umeelewa, farji ila nafsika, irudie nafsi yako wewe mwenyewe, bilaumi, kwa kuilaumu, wakullaha, yaambie ya nafsa su, enye nafsi ovu, bikibaliki, habari hizi zatoka kwako wewe, wayambie nafsi yako, wewe nafsi yangu wewe, habari hizi minkibaliki zatoka kwako, mtu mbaya sana wewe. Ataitu, umeelewa, minkibaliki ataitu, mtu kwa upande wako wewe umeniletea mimi habari hizi. Undhuri, tazama vizuri nafsi yangu, laala kila mtakumi bisharaiti nusi wa adabihi, uenda we nafsi yangu haukusimama na sharti za kunasihi na adabu za kunasihi, waona natukano sasa na ukijana, wailaumu nafsi yako, si mwanaelewa. Lakini nani ule mwangu wa sasa atakayefanya hivyo? Kila mmoja aisifu nafsi yake, kila mmoja nafsi yake ina akili, ndio maana akapata degree. Nafsi yake ina akili, ndio maana duka la jumla. Nafsi yake ina akili, ndio maana akapata mke mrefu. Kila mmoja ajisifia nafsi yake. Ha, sijui vipi kama. Wa idha tamanka insanu, wa idha tamanaka, na atakapokuamini insanu, mwanadamu, ala shay'in, kwa kitu chochote, nishikie hela zangu hizi, niangalie wanangu hawa, niangalie kitabu changu. Fa alaika bihifdhihi ashadu ma tahfadhuhu, jilazimishe kukiafidhi zaidi ya ambavyo umekiafidhi. Lau kana laka milka, ingelikuwa ni yako wewe miliki ya kukimiliki kitu hicho, kiafidhi zaidi, kichunge zaidi. Mwanaelewa? Lakini wa alaika, pia jilazime biadai amana, kutekeleza amana za watu. Wa iyaka wal khiyana, tahadhari wewe na kuhini, ukakopeshwa ulipi kimoja, Sio tabia nzuri, eh? Wakad kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la imana liman la amanata la, hapana kwa imani kwa yule ambaye hana uaminifu. Usilipe huna tu, lakini lalamika, Mungu akinipa nkalipe. Sio umekaa kimya kudadadeki kisa ule umkopa yuko chini yako, sio vizuri, eh? La imana, hapana imani liman la amanata la, kwa yule ambaye hana uaminifu. Wakala salam thalathun, mambo matatu muataalikatu bila arshi, yametundikwa mambo hayo, yamejitundika au yametundikwa bila arshi, na arshi rahmani yako pamoja na kiti cha Mungu mambo hayo. Ya kwanza anima, ya kwanza ni neema. Yasemaje? Takulu, neema yasema Allahumma inni bika fala ukfaru, mimi kutokana na wewe Allah sipimbwi, sikufurishwi mimi ya imani. Umeelewa? Neema yasema hivyo, neema sikufurishwi mimi kutokana na wewe Allah. Kwa ukikufuru neema ya Mungu umeasi, maana umepinga. Warahimu, na udugu, takulu, unasema Allahumma inni bika fala ukta, mi kutokana na wewe sikatwi mimi udugu. Kwa atakayekata kakukosea wewe Allah. Mwanaelewa? Lakini wal amanatu takul, na uaminifu wasema Allahumma inni bika, mimi kutokana naye fala ukhanu, sifanyiwi khiana, sidhulumiwi, hakuna khiana kutokana na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vitu vitatu vimejitungika na arishi ya Mungu, viko na mwenyewe Mungu hapa kwa hapa, vyasema hivyo. Mwanaelewa? Lakini kwa usivigeuze ukasema tofauti yenyewe vinavyosema. Walaika bisidiki hadithi, jilazimishe na maneno ya kweli, wabilwafai, na kutekeleza, bima hata ale, kile ambacho umekiaga. Wa alaika bisidiki alhadith, jilazimishe maneno ya kweli, wabilwafai, na kutekeleza, bima hata, kile ambacho umekiaga, alaihi wa waata bihi, ukatoa kiaga kwacho. Fa inna nakdha aluhud, akika kuvunja ahadi, wal khalfu, na kukhalifu, fil uhudi, katika hizo hizo ahadi, min amarati nifaki, katika alama za unafiki. Fa inna nakdha aluhud, akika kuvunja ahadi, wal khalfu, na kuhalifu, ala luhudi, juu ya viaga, min amarati nifaki, ni miongoni mwa alama za nini? Za unafiki. Mungu atunusuru, eh? Wa fil hadith, pana katika hadithi maarufu, al ayatul munafiq, alama za mnafiki, thalatha, idha hadatha kadhaba, akizungumza asema urongo, wa idha wada akhlafa, akitoa kiaga na khalifu, wa idha tumina, akiaminiwa khana, anahini. Wa fi riwaya idha ahada ghadara, akiahidi anafanya nini? Ndio hiyo ghadara. Mela uzuri, afanya ghadara, ghadara niyo khiana. Wa idha khasama, akigombana fajara, afanya dhulma au afanya vibaya. Ugomvi mdogo tu kakinga ngumi, ndio fajara hiyo, afanya uovu, eh? Twende. Wa alaika bilhadhari, jilazimishe na kuogopa, binalmirai, ubishi, waljidali, na mijadala. Wa alaika bilhadhari, jilazimishe na kuogopa, minalmirai, ubishi, waljidali, na mijadala. Fahuma yughirani suduri, vinawasha moto ndani ya kifua. Fahuma, vitu viwili hivi, yughirani suduri, vinaunguza, vinawasha moto katika kifua, huwasha moto, huwasha moto katika kifua. Sawa. Wayuhishani alqulubi, vinanyongesha nyoyo, vinatia kivumvu katika nyoyo. Wayuhishani alwahsha, boadile, hutia kivumvu, alqulub, hutia kivumvu nyoyo, ubishi na mijadala. Wayulidani aladawa, na uzaa uadui kati ya watu na watu. Wayulidani, huzaa ubishi na mijadala, huzaa uadui, walbaghadha, na bughdha. Walimu mnaelewa lakini hapo. Wa imaraka, akibishana na mtu na wewe, wa imaraka, akibishana, wajadalaka, akakufanyia mjadala, insan, mwanadamu yote, bihakin, kwa jambo la haki, fa alaika bikabuli lhaki, we haraka haraka ikubali hiyo haki. Akianza tulobishi, madamu jambo la haki, mpe yeye ushindi vishe. Fa inal haqa ahaku, haki imethibiti, an yutaba, kufuatwa, we ifuate. Fa innal haqa ahaku an yutaba, haki imethibiti kufuatwa. Au mubtilu, au akikueleza, akibishana katika jambo ambalo ni batil, fa alayka bil iradu anhu, jilazimishe na kumpa nyongo, mpuuze, achana naye. Mungu ameamrisha hivyo. Wallahu ta'ala yakul wa arid anil jahilin, wape nyongo wajinga. Haya aseme hujui, hajui na hawidi, haya sijui, haya umekufa, umeoza, haya navishe, haya jua wewe, si basi. Mwanaelewa? Lakini tuende kidogo, au muda umekwisha tayari, 7:30.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe kuyatumia haya kama wenyewe walivyotaka, kama mwenye mtume alivyoelekeza inshallah, na yaathiri katika vifua vyetu kwa baraka mtume inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin.